Amen. Bwana asifiwe. Nataka leo tuweze kuzungumza kitu kinaitwa mavazi. Mavazi. Ninapozungumza kwa habari ya mavazi, tunajua mavazi ni utambulisho. Na kwa nini tunavaa? Ni kuficha ile aibu yetu. Ndio maana tunavaa. Yaani ule utupu wetu ndio maana unavaa. Hauvai tu kama kwamba eti tu ni burudani. Hapana. Ingekuwa hivyo ndo maana sasa wengine kwenda maili age kabisa juu ya hilo wanavaa tofauti na hapo. Nizungumze mavazi katika namna ya kulinda na kutunza maadili duniani, hususan kwa kanisa. Nyakati za sasa hivi watu tunapozungumza kwa habari ya mavazi, mtu anaona kama ni kitu kipya yani. Ninapomzungumzia kwa habari ya mavazi, na mavazi fulani haitakiwi uvae, inaonekana kama ni kitu kipya, wakati ni jambo ambalo lipo na kila mtu anapaswa oh, ndio kila mtu anapaswa kutunza na kuvaa katika namna ile ambayo itakuwa na ushuhuda, au mtu utavaa katika namna ambayo watu watamtukuza Mungu kupitia hivyo. Ajabu yake leo mtu ukiongelea mavazi makanisani, watu wanakasirika, wanajisikia namna, lakini ndio neno hilo kwamba lazima ujisikie hivyo, maana sio sawa anachokifanya. Kama ni hivyo basi ni nini kinatakiwa? Vaa katika namna ambayo Mungu atatukuzwa katika hiyo, kwa sababu mavazi ya leo watu wanavaa makanisani kwa sababu mchungaji hasemi chochote, kwa sababu sijui watu wa kanisani hawasemi chochote, basi nadhani hii ni sawa tu. Lakini neno la Mungu lenyewe Bwana halibadilikagi, liko siku zote. Imeandikwa vitu vyote vitapita, lakini neno lake hata yodi moja, nukta ya neno la Mungu haitapita. Hivyo zingatie unavyovaa. Je, Mungu anakufurahia au ni mchungaji anakufurahia? Ukiona kama ni mchungaji wako tu hasemi chochote, basi kuna mahali hauko sawa na kuna mahali unabaki. Ndio maana tutakapozungumza kwa habari ya mavazi, unaona kama ni new version kwako, kama ni mtaala mpya umekuja, ni Biblia mpya imekuja, wakati Biblia imeandika yote hayo na imeyaeleza kinaga ubaga kabisa, imeyaeleza vizuri namna kila mtu ambavyo anatakiwa avae katika namna ya staha. Lakini wewe mwana wa Mungu unavaa kana kwamba ni mwili wako tu, hakuna wa kukuingilia, hakuna wa kukusumbua. Nataka nikwambie huko wakati unakuja, mavazi ni utambulisho, unatutambulisha wewe. Mavazi yanatutambulisha. Kama yanatutambulisha, kuna namna ukivaa tunajua huyu ni kahaba. Hivi kahaba ili ujue amevaa anavaeje? Kuna namna mtu akivaa tunajua akili zake ziko katika namna hiyo hiyo. Lakini pia unavaa, kila mvao una kusudi. Kila mvao una kusudi. Lakini je, kwa wewe mwana wa Mungu unatakiwa uvaeje? Vaa katika namna ya ushuhuda ambayo watu watamtukuza Baba wa mbinguni kupitia wewe, kupitia wewe. Basi kwa kusema hivyo, niseme Mungu wa mbinguni akubariki. Hiyo ni kwa tu ni kwa leo. Mungu akubariki sana. Amen.